Taarifa za kifo cha Martha zilianza kusambaa mapema asubuhi ya Alhamisi kabla ya baada ya ofisi ya Bunge kupitia kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa kutoa taarifa za kuthibitishwa taarifa hiyo. Taarifa hiyo imeeleza namna ambavyo spika amesikitishwa na kifo hicho, huku pia ikieleza ofisi ya Bunge na familia wanaendelea kuratibu mipango ya mazishi ya marehemu Martha. Majira ya mchana ndipo kurugenzi ya mawasiliano ikatoa taarifa kwa vyombo vya habari ikieleza namna rais anavyoomboleza kifo hicho na salamu zake kwa spika, familia, wabunge na wananchi wa mkoa wa Manyara. Nacho Chama cha Mapinduzi kilichopoteza mbunge wake kimetuma salamu za rambirambi kupitia taarifa iliyotolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole na kueleza msiba huo ni pigo kwao. Martha kabla ya kufikwa na umauti alikuwa ni mjumbe kwenye kamati ya bajeti na hiki kikiwa kipindi chake cha pili kuwa mbunge, kwani kwa mara ya kwanza alikuwa mbunge kwenye bunge la 11. Kufuatia msiba huo, kwa mujibu wa kanuni za bunge, vikao vya kamati vimeahirishwa hadi siku ya Ijumaa, ambapo baadhi ya wabunge wamemzungumzia marehemu.
Namfahamu alikuwa ni mchapakazi, mtu ambaye ana ushirikiano, kama akisikia mwenzake amepata tatizo anaenda kumfariji.
Nimemfahamu miaka ya nyuma sana alivyokuwa akifanya kazi Danida, baadaye nikaja nikamfahamu kwenye mambo ya NGO, na baadaye nikaja nikajifunza mengi tukiwa wabunge pamoja miaka 5 iliyopita. Alikuwa ni mtu anayejali sana makundi ya wanawake.
Martha alikuwa ni mtu mpole sana. Mimi tulifahamiana wakati wa kuapishwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa hiyo sisi wabunge leo tumeshindwa kuendelea hata na semina. Tunasema kazi ya Mungu haina makosa.
Miongoni mwa shughuli zilizokuwa zinaendelea katika vikao vya kamati za kudumu za Bunge ni pamoja na kamati hizo kupokea na kujadili taarifa za wizara mbalimbali zinazohusika nazo na taasisi zake, shughuli ambazo zililazimika kusitishwa baada ya kupokea taarifa za msiba wa mbunge wa viti maalumu CCM Martha Umbulla, shughuli ambazo zitaendelea tena Ijumaa ya Januari 22 mwaka huu. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.